Kampuni ya michezo ya kubahatisha ya SportPesa imewatia hamasa zaidi wachezaji na viongozi wa timu ya Yanga baada ya kutangaza kutoa motisha ya shilingi milioni 100 endapo itatoa ubingwa wa ligi kuu msimu ujao. Mbali na motisha hiyo, SportPesa pia imeahidi kutoa kiasi kama hicho endapo timu hiyo itatoa ubingwa wa mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati Kagame Cup, na motisha ya shilingi milioni 250 endapo itafuzu hatua ya makundi ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho. Mkurugenzi wa utawala wa SportPesa Tarimba Abbas amesema kampuni yao imedhamiria kuleta mapinduzi ya soka nchini na kuomba viongozi wa klabu hiyo kuwa waadilifu katika kutekeleza majukumu ya mkataba wa miaka 5 wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5.
SportPesa Tanzania tungependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza Young Africans, wamepata udhamini huu mkubwa kutoka SportPesa.
Makamu wa Rais wa klabu ya Yanga Clement Sanga, Katibu Mkuu Charles Boniface Mkwasa na mjumbe wa bodi ya udhamini wa klabu Mzee Jabri Katundu walisaini mkataba huo kwa niaba ya klabu, wakati mkurugenzi mkuu wa SportPesa Tanzania Pavel Savkov akisaini mkataba wa upande wa kampuni yao. Kwa ujumla, Yanga itapata kiasi cha shilingi bilioni 5 katika kipindi cha miaka 5 ya mkataba huo. Katika mwaka wa kwanza, Yanga itapata kiasi cha shilingi milioni 950, kiwango ambacho kitakuwa kikiongezeka kwa asilimia 5 kila mwaka. Tarimba amesema kuwa fedha hizo zitatolewa kwa awamu 4 katika mwaka, na ili waweze kupata awamu inayofuata watalazimika kuonyesha ripoti ya mahesabu ya matumizi yaliyohakikiwa na kampuni inayofahamika. Kampuni ya SportPesa ilianzishwa mwaka 2014 huko nchini Kenya, na mbali ya kuidhamini Yanga, klabu hiyo pia inadhamini klabu kubwa za Kenya, Gor Mahia na AFC Leopards, na klabu kubwa za Uingereza kama Arsenal, Hull City, Southampton.